Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Ile tafsiri ya ile sehemu salama kabisa ambayo unapaswa kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania, hususan game ya Bongo Flava ambayo stori zake zimekuwa zikitake over kinoma noma. Pande fulani hivi poa sana, tukiwepo kwa ajili ya exclusive interview nyingine. Tunajua mmetuzoea sana tukiwaletea watu ambao walishafanya kitu kwenye game ya Bongo Flava, lakini this time around pia tukitoa support kwa wasanii wachanga ambao wapo chini wanatafuta nafasi ya kuja juu kufanya jambo na Watanzania kuwafahamu kupitia muziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana pia ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata zile update zote zinazo drop hapa kuhusu entertainment ya Tanzania. Respect kwako Maniga Draco behind the camera. Nimekuambia pande fulani hivi poa sana, tunakuja tunakutana na mwana anafahamika kama Man Pizzo ambaye ana ngoma yake ameiachia siku kadhaa hivi zilizopita akiwa amemshirikisha PNC pamoja na Jose Mtambo. Ngoma fulani hivi poa sana, tukaona tupenye hapa, lakini pia kikubwa ambacho kimetufanya tupige naye story hapa mwamba ni kutokana pia na ngoma ya mtu mzima Izzo Business ambayo amemshirikisha Gosby, ngoma inaitwa Pepa. Kuonekana jina la Man Pizzo kwenye ile ngoma, kuna background fulani hivi kwenye shot moja pale imeonekana jina la Man Pizzo likionekana kwenye background. Tukaja hapa ili tupige story na mshikaji tufahamu kwa namna gani imeweza kutokea vile, ana uhusiano wowote na Izzo Business. Karibu tupige story nyingi hapa. Oi Man Pizzo, mambo vipi bro?
E bwana, fresh kaka, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Okay, tuanzie kwenye ngoma yako ya inaitwaje ngoma?
Inaitwa Changamoto.
Changamoto. Ni ngoma ambayo umemshirikisha PNC pamoja na Jose Mtambo. Uliwezaje kukutana na PNC na Jose Mtambo ukafanya nao collab?
Isingekuwa rahisi kwa upande wangu, lakini kwa sababu nipo na Momba kwa sababu kwenye studio yake pale nipo Rebo, kwa hiyo hivyo vyote viliwezekana kupitia yeye.
Okay, Momba pia tunamfahamu kwamba ni moja ya msanii mkubwa kabisa. Uliwezaje pia kukutana na Momba na ukafanya ukawa lebo pale kwake?
First time tunakutana na Momba ilikuwa kwenye show moja, nilibahatika kukutana naye Morogoro, alikuja kufanya show pale, kwa hiyo na mimi niliweza kupenya penya nikapata nafasi pale ya kuonyesha kipaji changu. Pia vile vile baada ya kuonyesha kipaji changu nilimfuata, niliweza kumwomba msaada pia aliweza kunisikiliza kwa sababu aliweza kuniona ni kitu gani nilichokifanya pale juu. Pia ilikuwa rahisi kunikubalia na tukaweza kuwa pamoja mpaka sasa hivi tunafanya kazi.
Okay, idea ya ngoma yako sasa pia ipoje? Ni ngoma ambayo uliiandikaje? Ni wazo lako katika hii ngoma ilikuwa ni nini?
Wazo langu ilikuwa ni changamoto za maisha. Unajua sasa hivi vijana tunapitia mambo mengi sana, hata ukiachia vijana, wazee pia watu wazima wanapitia mambo mengi, pesa imekuwa ngumu kupatikana. Kwa hiyo kwa sababu mimi ngoma zangu mara nyingi sana huwaga zinagusa jamii, nikahisi kwamba kwa nini nisifanye kitu nikawapelekea jamii wakaona kama yani bado nawakumbuka niko nao pamoja katika tasnia ya muziki, nikaona ngoja niwafanyie kitu kinachoitwa Changamoto, nielezee maisha ya wasanii pamoja na watu mbalimbali ambao wameizunguka hii jamii. Nikaweza kupata idea hiyo, nikaweza kuandika mistari. Tukaangalia ni nani atafiti katika chorus, tukagundua kwamba ni PNC anaweza akafiti katika chorus, nikamwachia Momba pamoja na kumtafuta na Jose Mtambo.
Okay. Ukiachana na Jose Mtambo pamoja na PNC, ulishawahi kufanya kazi na wasanii wengine wakubwa?
Nilishawahi kufanya kazi 2016, niliwahi kufanya na Maro, alinisimamia chorus katika ngoma yangu inayoitwa Ravu. Pia niliwahi kufanya ngoma na Liligeto, inaitwa Mduara, inaitwa Mulimbwende.
Okay. Kwa nafasi hiyo sasa na kuona umefanya kazi na wasanii wakubwa, umefanya na Maro, Lil Ghetto pale pia ni producer mkubwa kabisa. This time pia umefanya na Jose Mtambo pamoja na PNC. Plani zako zipoje sasa baada ya hii project?
Plani zangu mimi najiona mbali sana katika game.
Ukiachilia mbali huko nilipotoka kwa sasa hivi kuna ngoma nyingi kali ambazo nimeziandaa. Ukiachilia hii changamoto, ni ngoma ambayo nilipanga nifungue nayo mwaka, lakini kutokana na changamoto, kwa sababu ngoma yenyewe inaitwa changamoto alafu ikakutana na changamoto, kwa hiyo kuna mambo yaliingiliana, ngoma sikuweza kuiachia kwa kipindi, lakini siku mbili tatu nyuma nimeshaiachia ngoma kutokana na ushauri wa mashabiki zangu pamoja na watu ambao wapo karibu na mimi, wakanishauri kwamba ngoma niiachie tu japo ina changamoto, kwa hiyo nimeiachia ngoma.
Okay, nikikwambia Man Pizzo uniambie labda wasanii wanne watano hivi ambao unawakubali kwenye game ya Bongo Flava na ukikaa wanakupa chachu ya kupambana.
Kwanza kabisa katika game ambaye mtu ambaye namkubali katika asilimia zote, unajua msanii sio kila siku kufanya kitu kimoja tu, inatakiwa uwe unabadilika. Msanii wa kwanza mimi namkubali Momba, msanii wa pili namkubali Diamond, msanii wa tatu namkubali Alikiba, msanii wa nne namkubali Heywai, wa tano namkubali Nay wa Mitego.
Okay, umeweza kufanya ngoma yako hiyo kwenye studio ya Momba. Sasa video pia tumeona umesha shoot video. Director, uliwezaje pia kumpata director ambaye umefanya naye video?
Director ilikuwa sio kazi sana kumpata director kwa sababu tayari kulikuwa kuna director ambaye connection ilishafanyika waliokuwa wanafanya kazi pamoja na Momba. Kwa hiyo ikawa rahisi sana kumpata director pale ambapo nilipomaliza ngoma yangu, Momba akanambia kwamba hapa tutamcheki Bansel Otieno, tutaweza kufanya kazi na naamini kazi itakuwa vizuri.
Okay, ni mara yako ya kwanza kufanya kazi na Otieno?
Ni mara yangu ya pili kufanya kazi na Otieno.
Okay, sasa impact na jinsi ambavyo mashabiki wako wanaipokea hii video ipoje?
Video iko poa, iko poa sana, ila sema sasa video kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna changamoto ambazo ziliingiliana katika video, lakini complete kabisa video iko vizuri na imekwisha vizuri, isipokuwa hii changamoto ndo iliyojaribu kuitia dosari video yangu, lakini tunaendelea kupambana nayo.
Tukiachana na mipango ya video hiyo, sasa tumeona pia Izzo Business ameachia ngoma yake inaitwa Pepa akiwa amemshirikisha Gosby. Kuna sehemu pale katikati kwenye video umeonekana background ya jina lako Man Pizzo. Pengine kuna uhusiano wote wa wewe na Izzo Business?
Mimi na Izzo Business hatuna uhusiano wowote, isipokuwa Izzo Business tunafahamiana kama msanii mwenzangu na yeye pia kama mimi msanii mwenzake. Kwa hiyo mara nyingi tunakutana studio, hata ninapokwenda kwa Dupi pale, kwa sababu nishafanya naye kazi zaidi ya tatu. Hata ninapokwenda pale huwaga namkuta, huwaga tunageana haya Press Music pale, lakini sina mchongo naye wowote na hatujawahi kukaa hata siku moja tukaongea issue yoyote kuhusiana na michongo yoyote ya kiharakati.
Okay, kuonekana sasa jina lako kwenye ngoma yake hivi, wewe umeona hiki kitu na pia umekichukuliaje?
Kama unakumbuka vizuri nilisema ngoma yangu iliweza kupata changamoto yenyewe pia ni inaitwa changamoto, alafu pia ikaja ikapata changamoto. Na changamoto kubwa ni hiyo kwamba Izzo Business ameamua kutumia graphics yangu katika ngoma yake, na ile graphics ambayo yeye ameitumia ndo hiyo hiyo ambayo iliyotumika katika video yangu. Kwa hiyo sasa changamoto iliyokuwepo kwamba Watanzania tayari walishaanza kuiona video ya Izzo Business, video yangu imekuwa inafuata. Kwa hiyo nahisi kwamba ameniharibia kwa kiasi kikubwa sana video yangu, japo nimeifanya imekuwa perfect, lakini nahisi kuna dosari tayari kashaitia Izzo Business.
Okay, sasa pengine unafikiria ni kwa nini au kwa namna gani Izzo Business aliweza kufika pale kwenye sehemu ambayo uliandaa graphics yako?
Mimi labda siwezi kujua kwamba ilikuwa kwa nini aende pale, ila kikubwa kwamba ile ni location wengi sana wanaitumia, lakini kilichofanyika kwamba hata sisi tulivyoenda kushuti video yetu pale, tulijaribu kuangalia sehemu za kupiga graphics, tukapata sehemu, lakini tulikuta graphics za watu pamoja na nickname za watu kibao pale, pamoja na machata, vitu kibao tu. Lakini kitu ambacho sisi tulichokiamua, tuliamua kufuta graphics zile pamoja na takataka zote ambazo tumezikuta pale, na tukadesign kitu chetu na tukafanya, na ndio vile kama unavyoona Kwenye ile chata ya graphics kuna neno ambalo limebeba jina langu mimi linaloitwa Manpizo, na hiyo graphics ndio iliyobeba video yangu mimi. Sasa Izzo Business mimi nikaja kushangaa kwenda pale location na kufanya kitu kama kile, kushoot bila ya kujua kwamba hichi kitu kimeandikwa na watu, kwamba hichi kitu akijajileta chenyewe hapo ukutani. Kwa nini asingefuta na asingefanya kitu chake? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo iliyokuwepo katika video yangu.
Okay, umeshafanya sasa harakati zozote za kukutana na Izzo Business na kuongea hili?
Izzo Business kiukweli sijamtafuta kwa kumcheki yeye kama yeye. Mimi nilipitia kumcheki producer yake kwa sababu kama nilivyokuambia, mimi na Izzo Business hatuna mazoea kivile kwamba tumebadilishana namba mimi na yeye tunagawana michongo, hapana. Ila producer yake na uzoefu naye kwa sababu nishafanya naye kazi zaidi ya tatu. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokiamua mimi nikawasiliana na Dupi, nikamuelezea hali halisi kitu kilichokuwepo, akanambia kwamba video nimeiona, lakini nipe kama siku mbili nijaribu kumtafuta Izzo Business kwa sababu sasa hivi yuko busy na promotion, nitakupa mrejesho kwamba Izzo Business ameongelea vipi na kama kuna uwezekano wa kukutana sisi na wewe tuweze kulimaliza ili swala sawa. Lakini nikampa siku mbili Dupi, lakini nashangaa siku ya tatu nampigia simu apokee simu zangu, na mpaka sasa hivi inafika karibia siku ya tatu ama ya nne hapokei simu yangu Dupi.
Okay, kwa hiki sasa ambacho kimetokea, una kipi sasa cha kuambia wana Bongo Flava wote, wasanii pamoja na mashabiki?
Mimi kitu ambacho ninachoweza kukisema kwamba wasanii tuwe wabunifu, kwa sababu tunapoteza credit katika sehemu ndogo sana. Na unaona bwana, kwa hiyo yani kwa mfano ambao ulio hai, kwa mfano kama WCB ngoma yao ambayo wameiachia juzi kati hapa inaitwa kitu kama Tetema, inaitwa Tetema, unaona bwana. Nikaja nikasikia jana kwamba wamecopy video kutoka sijui kwa mchizi gani huko mbele mbele huko, ushaona bwana. Sasa ukija kuangalia mazingira halisi kwamba wamefanya kitu kikubwa sana, video quality, madensa wako vizuri, audio nzuri, lakini wamekuja kushushwa credit kwa kitu cha kipumbavu tu kwa ajili ya kukopi kitu. Kwa nini usidesign kitu chako? Ushaona bwana? Kwa hiyo wasanii wengi wako hivyo, sio mastaa, unaona, ma underground, lakini imebezi sana kwa mastaa, kwa sababu mastaa wanakuwa sijui, nafikiri sijui kitu cha kuandika wanakuwa gawana sometimes, unakuta wanatelo kwa underground, hii inakuwaje? Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu naona Izzo Business amenikosea sana, amenikosea kwa kiasi kikubwa, kwa sababu keshantia hasara, keshantia shoti video yangu. Sasa mimi ndio nilio design, mwisho wa siku nakuja kuonekana mimi ndio nimekopi. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa hichi kitu, Izzo Business alifikiria kitu gani mpaka kuamua kufanya kitu kama hichi.
Okay. Nikisema sasa siku moja uje kufanya collab na msanii mwingine wa Bongo au ngoma yako inayofuata ufanye collab, unaweza ukafanya collab na msanii gani?
Kwa upande wangu mimi naona bora nifanye na AY. AY yuko vizuri.
Kwenye hawa wasanii wadogo wadogo sasa nani ambaye pengine unamuona na ukifikiria yeah.
Wadogo wadogo hapana, sijaona mtu ambaye anaweza akanitia morali nikafanya kitu kikawa kitu.
Haya yanapokuwa yanatokea sasa, kuna baadhi ya watu wanaweza wakaona kweli ile reality ya kitu chako kwamba kweli pengine Izzo Business amefanya kitu ambacho sicho, lakini pia wapo watu wanaweza wakaona kwamba mzee unataka uwe kama Harmorapa, sasa unataka utafute kiki.
Hichi kitu mimi kimenifurahisha sana. Yaani kwamba mimi natafuta kiki kama Harmorapa, hamna, ni kitu ambacho si cha kweli. Mimi nataka niwaambie kwanza Watanzania pamoja na wadau wa mziki, hichi kitu sio cha kutengeneza. Ya, hichi kitu sio cha kutengeneza kama vitu ambavyo alivyokuwa anavitengeneza Harmorapa. Hichi kitu kimekuja automatically. Unajua ni vigumu sana kwa msanii superstar kama Izzo Business kuja kufanya kiki na mimi ambayo itakayomshusha katika mziki ama itakayompandisha katika mziki. Kwa hiyo hii kiki haijatengenezwa. Mimi nataka niwaambie kitu, mimi nalilia haki yangu. Na Mimi nalilia haki yangu, hiki kitu mimi sijatengeneza. Graphics ilitengenezwa kwa gharama kubwa, video ilitengenezwa kwa gharama kubwa, audio ilitengenezwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo siwezi kufeki kiki eti kwa ajili ya Izzo Business, hapana. Mimi nataka pesa yangu, nataka haki yangu.
Bwana, tumefahamu mengi kutoka kwa Man Pizzo. Cha msingi sana, kama hujaona video ya Izzo Business ambayo amemshirikisha Goz B, ngoma inaitwa Pepa, nenda kacheki pale, kuna background ya jina la Man Pizzo ambao pia anasema kwamba ni graphics ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya kushutia video yake ambayo mpaka sasa hivi ameshindwa kuipeleka kitaani kutokana na kwamba atachukuliwa sio kwamba kwa nini amefanya kitu ambacho kimeonekana kwa Izzo Business, kama yeye kama underground hataki kumkopi msanii mkubwa. Cha msingi sana ni kukaa karibu na YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata zile update zote zinazo drop hapa. Si unajua hapa ndo sehemu salama. Mimi naitwa Isco Mswazi na kuacha naye Man Pizzo aongee mawili matatu, alafu pia akupe michano kidogo ya ngoma yake ambayo amemshirikisha PNC pamoja na brother wa kuitwa Jos Tambo.
Na issue ni kwamba ngoma ni kweli nilikuwa na mipango ya kuto kuiachia, lakini nilijaribu kucheki ushauri wa wadau wengi pamoja na comments za watu walijaribu kunishauri kwamba kutokana kwamba nalilia kitu fulani, kwamba Izzo Business kafanya kitu fulani katika ngoma yangu. Kwa hiyo watu wakajaribu kunishauri ngoma niachie ili Watanzania pamoja na wadau wote wa muziki waweze kuona kwamba kama kweli Izzo Business kafanya hichi kitu, wajaribu kukompea video ya Pepa pamoja na video ya Man Pizzo Changamoto, waone kwamba kuna ukweli gani ndani mle. Lakini mimi naamini ukweli upo. Jaribu kuingia katika YouTube yangu channel Man Pizzo TZ, utakutana na hiyo ngoma, utajaribu kuicheki, inaitwa Changamoto. Tazama video ya Pepa alafu utaona kitu ambacho nilichokwambia ni kitu cha aina gani. Sitengenezi kitu.
Okay, wape michano kidogo ya ngoma yako sasa.
Show me love to my page, nikiwa kwenye stage kiusafiri, usiulize gari iko full gauge. Kutoka Kigamboni na sepa hadi Kariakoo kwa Big Boss Woody for baby. Wenda kanipa show the background na swaga tuna maisha ya mitaa na safa pound, so sipo mpaka kuitwa superstar. Stress nikang'aa niga bila kukomaa, pinga njaa, muziki unakwenda na chapa, yeah. Nafunga swala kila ninapopiga tua misofala, na uwezi kunifunza nachojua, yeah. Maisha yangu yote yapo kwenye mziki, uwezo wangu naweza nkatoboa bila kiki, why? Panga pangua, uwezi kwenda bila tua, uwezi fika unapokwenda kama Mungu hajafungua. Na mistari fire snitch wanabaki wanaungua, niga toka teka maya mpaka sasa napumua. Pizzo the one.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.